Kila mwaka imekuwa ni utaratibu wa kawaida kushuhudia kusanyiko la wahandisi kutoka maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni kitako muhimu kwa ajili ya kufanya tafakari, kubadilishana uzoefu na ubunifu pamoja na tathmini ya utendaji kazi katika kulitumikia taifa kupitia taaluma hiyo kwa maendeleo thabiti ya Tanzania. Hii ndiyo Annual Engineers Day AED, siku ya wahandisi, yani mkutano wa mwaka wa wahandisi wa kada mbalimbali unaofanyika chini ya mwamvuli wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB.
Tarehe 5 na 6 ni siku yetu kubwa ambayo inafanyika Mlimani City. Ni wahandisi karibu takriban 4,000 pamoja na watu wengine kama 2,000. Tutakusanyika pale, ndio siku yetu kubwa. Tungekuwa sisi ni Baniani, ile ni Diwali, ni Maulidi, ile ni Christmas ya wahandisi. Na pale yatakuwepo mambo mengi, kutakuwa na viapo, kutakuwa na kupeana elimu, kutakuwa na maonesho, shughuli zitakuwa kem kem.
AED kwa mwaka huu imefanyika jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mkutano wa 21 wa wahandisi kufanyika tangu kuanzishwa kwake. Zaidi ya wahandisi 6,000 wameshiriki mkutano huu uliodhihiri katika ukumbi wa Mlimani City na kudumu kwa muda wa siku mbili. Ngoma ni tamaduni za Kiafrika zenye kuashiria ya kwamba nyumbani kuna jambo lenye furaha moyoni. Ndiyo, sasa ni ufunguzi rasmi wa mkutano wa mwaka wa 21 wa wahandisi unaofanywa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Leo ni siku muhimu sana katika kalenda ya matukio ya mwaka ambapo wahandisi mnapata fursa ya kutafakari changamoto mbalimbali za shughuli za kihandisi zenye mahusiano ya moja kwa moja na maendeleo ya nchi yetu na kubadilishana uzoefu. Annual Engineers Day ni fursa kwenu na washiriki kwa ujumla kubadilishana mawazo na kuona teknolojia mbalimbali zinazotokana nanyi wahandisi. Nawapongeza kwa kuendeleza utaratibu wa Annual Engineers Day. Moja ya vitu ambavyo nimevigundua, ushiriki wenu ni mkubwa sana. Naomba mjipigie makofi. Lakini vile vile nilichokigundua, ushiriki wenu hauangalii renki. Yaani kuna watu wana majukumu yao mazito, lakini inapokuja kwenye Annual Engineers Day haiangalii ni renki gani, wahandisi wote kwenye wilaya mnakuja kushiriki.
Mkutano umefanyika ukiongozwa na kauli mbiu isemayo Setting the Engineering Workforce for the Artificial Intelligence Era.
Mwaka huu ni kuandaa nguvu kazi ya uhandisi katika zama za akili mnemba, artificial intelligence ama akili undwe. Tunataka kufunza na kuimarisha ujuzi wa wataalamu wetu wa kada ya uhandisi. Kwa kimombo tunasema setting the engineering workforce for the artificial intelligence era, training and upskilling engineering practitioners. Tunaelewa mapinduzi ya nne ya viwanda yamepambazuka, hayaendi popote, so we have to participate katika mapinduzi ya nne ya viwanda.
Hakika ni muhimu kuendana na mapinduzi hayo, yani kuandaa nguvu kazi ya uhandisi katika zama za akili mnemba. Haswa hii ni maana ya taaluma kuishi katika kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani. Waziri Bashungwa anadhani hatua kutumia akili mnemba ni muhimu kuleta suluhu ya mambo katika utatuzi ya yenye kuikabili jamii ya Watanzania.
Lakini mimi naomba niwape changamoto. Whatever it is, lazima tuiangalie katika namna ambayo inaenda kutibu na kuleta suluhu ya jamii tunayoiishi. Niwape mfano. Nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya hizi exhibition ambazo tumepitia. Maonyesho mazuri kabisa, na baadaye naamini nitapata fursa ya kwenda kwenye maeneo mengine ya display. Wapo vijana wetu wa Tanzania wamenionyesha app ambayo inamwezesha mkulima kwanza kupata taarifa za masoko kwa maana ya market information, Lakini app hiyo hiyo inamwezesha mkulima kujua zao ambalo amelipanda. Akitumia ile app inaweza ikaskani jani ikamwambia mmea zao hili lina ugonjwa fulani na dawa inayotakiwa ni dawa hii. Lakini app hiyo hiyo inampa taarifa za kiugani na mambo mengine. Sasa kama artificial intelligence ambayo tunakaa kuijadili, tunaisize kwenye level ambayo inaenda kujibu changamoto katika jamii zetu, sekta ya kilimo na sekta nyingine, tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Huenda ikawa ni taarifa ya neema juu ya uboreshaji wa miundombinu nchini.
Zipo dola milioni 325. Nchi yetu kama mnavyofahamu, mwaka huu kwenye mvua za vuli na mvua za masika tulipata mvua nyingi kuliko rekodi ambayo imekuwepo hapa nchini. Mvua hizi zikaharibu miundombinu kote nchini, mikoa yote. Lakini baada ya kufanya tathmini kupitia regional managers wa TANROADS, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametafuta fedha za dharura. Sasa hivi ninavyozungumza, Wizara ya Ujenzi tuna bilioni 840 tunaenda kujenga madaraja na makalavati kote nchini. Na kupitia mkakati huu ambao tumetathmini kupitia kamati ambayo nimeelekeza ije ifanye wasilisho hapa, ni tumeelekeza kadiri inavyowezekana, ikiwezekana miradi yote kwenye bilioni 840 makandarasi wazawa wapewe fursa, lakini vigezo na masharti vizingatiwe.
Msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB, Mhandisi Bernard Kavishe ameweka bayana mipango ya utatuzi wa changamoto za kihandisi na kuchochea ubunifu pamoja na ushiriki wa wataalamu wa Tanzania wa kada ya uhandisi katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Bodi inatekeleza mipango mbalimbali ili kuweka jeshi hili tayari kwa fursa mpya hizo zinazokuja na mabadiliko hayo. Tunaendelea na mpango wetu wa SIP ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa na mafanikio. Ni mpango ambao umeshakuwepo kwa miaka 21, wameshanufaika watu takriban 13,000, na hivi ninavyozungumza kuna karibia 3,000 wakiwa kwenye mafunzo, lakini leba yao inatumika katika kusaidia taasisi na taasisi kama TANROADS, TARURA, RUWASA, Tume ya Umwagiliaji na nyingi zinatusaidia sana katika kutoa nafasi, na zenyewe pia zinanufaika kwa leba ya vijana wetu wale.
Hoja nyingine zilipenyezwa hapa.
Uhandisi unagusa sehemu zote za maisha yetu. Kwa kweli ukiangalia kwa undani utakuta kwamba bila uhandisi tusingekuwa na maisha. Kwa hiyo ili kuweza kufikia yale malengo ya maendeleo endelevu ya kidunia, Sustainable Development Goals, ushiriki wa wahandisi ni muhimu. Na wahandisi tunashiriki katika kuandaa dira mpya ya maendeleo ya taifa ile ya mwaka 2025, tuna wawakilishi wetu huko. Kama tulivyoambiwa, siku ya leo tuna au hizi siku mbili tutakuwa tunazungumzia kuhusu mambo ya akili mnemba na kufanya maandalizi kwa wahandisi, tufanye nini ili tuweze kushiriki vikamilifu katika hii era ya akili mnemba. Na tumeambiwa hapa kwamba teknoloji usipotembea nayo inakuacha.
Serikali kwa kupitia Wizara ya Ujenzi imekuwa ikitenga kila mwaka takriban shilingi milioni 788 kwa ajili ya kusapoti programu hii ya SIP. Lakini hiyo ni kwa kupitia serikali kuu kwa Wizara ya Ujenzi. Aidha, kwa kupitia pia serikali kupitia kwenye taasisi mbalimbali ikiwepo TARURA, TANROADS, TANESCO, wamekuwa pia wana mchango mkubwa katika kuchangia wana programu ya SIP. Jumla ya wanafunzi tuite ambao wako kwenye programu hii ambao ni active wanaendelea mpaka sasa ni karibia wanafunzi 3,000.
Ambao wako ndani ya program, ambao wanapata support ya fedha za serikali na katika taasisi ambazo nimezitaja.
Tunasema aliyefanikiwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Hivi kuna mwanamke asiyejua kupika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hayupo. Walisomeshwa shule gani? Nilijaribu kuwauliza hata maprofesa, wakacheka tu. Sasa utaratibu ule uliomfanya mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajue kupika, hivi ndugu zangu wahandisi wenzangu, hatuwezi kutumia kwenye creativity mpaka tufike tulipofika, kama alivyozungumza mama yangu Zena. Creativity sasa hivi inatakiwa sana. Engineer ni kila kitu na anaweza kila kitu. Mimi leo hii ni mbunge ni kwa sababu ni engineer. Engineer mahala popote anafika.
Kweli niwapongeze.
Pamoja na hotuba mbalimbali zilizoashiria ufunguzi wa mkutano huu,
Kiapo cha mhandisi.
imeshuhudiwa takriban wahandisi 295 wakila kiapo mbele ya Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, zoezi lililoendeshwa na wakili msomi kutoka ERB Messi Jilala.
Attended here at the conference. Primarily the focus.
Siku ya pili ya mkutano wa 21 wa wahandisi, shughuli ya kutamatisha mkutano huu imeongozwa na Waziri wa Ardhi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rahma Kasim Ali. Kiongozi huyu anatazama jitihada za ERB katika mpango wa SSP, ikiwa ni mradi uliojikita kumuunga mkono Rais Daktari Samia katika kuboresha sekta ya elimu kwa kutoa walimu wa kufundisha masomo ya sayansi, kuboresha maabara pamoja na maktaba za kidijitali.
Kwa Bodi ya Usajili wa Wahandisi chini ya uongozi wa Mwenyekiti Mhandisi Mbenye Maka na wajumbe wote wa bodi kwa jinsi lilivyoshughuliwa suala la uhaba wa walimu wa sayansi na kulibeba kama ajenda ya wahandisi katika kuhakikisha shule zinapata walimu wa masomo hayo. Lakini pia mmeendelea na jitihada za kuwahamasisha wanafunzi hasa wa kike kupenda masomo ya sayansi na teknolojia na uhandisi wa hesabu ambayo imekuwa inatawaliwa na wahandisi wanaume kwa kiasi kikubwa.
Siku mbili za mkutano huu kwa taswira sio haba, angali wahandisi hawa wamevuna faida.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya wahandisi ni siku muhimu kwa wadau wa sekta ya ujenzi, ambapo mada mbalimbali zilijadiliwa, na kwa taarifa ambazo ninazo kwa siku hizi mbili, mada 15 ziliwasilishwa na kujadiliwa katika shughuli hii.
Leo tarehe 6 tunahitimisha kazi ambayo tulianza jana, ambapo kulikuwa na shughuli nyingi pamoja na viapo. Ni viapo ni kama vile tunajizaa upya, tunaingiza kundini watu wapya, lakini tulijikita katika mapinduzi ya 4 ya viwanda ambayo haya tuna namna ya kushiriki, hatui tena spectators kama yale mapinduzi ya huko nyuma. Tumekuwa na mkutano mzuri, a truly international meeting, ambapo mataifa 4 hadi 5 yamehudhuria.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huu wamekuwa na mitazamo chanya, haswa wakitazama fursa kwa wakandarasi wazawa.
Kimsingi kwanza ni kuendelea kuwahamasisha wakandarasi wazawa, na tunashukuru kama pia ambavyo tumesikia leo kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri kutoka sekta ya ujenzi akizungumza kwamba wameendelea kupanua wigo kuwahamasisha na kuwapa tenda wakandarasi wazawa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo tu kwanza kuwafungulia mlango ni fursa mojawapo kubwa.
Nini kifanyike ili tuweze kukuza sekta yetu ya uhandisi hapa nchini, kitaifa na hata kimataifa pia?
Cha kwanza tunaanzia kwenye ngazi ya familia, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba huku juu rais afanye kila kitu, hapana. Kwa hiyo inaanzia kwenye familia ambao ni wazazi, ndugu wa karibu, kuweza kuhamasisha mabinti. Kama sasa hivi ERB tulivyokuwa humo ndani, wanasema kwamba wanaanzisha Kwamba wanaanzisha ile kuwafuata wanafunzi mashuleni. Unapofika form 2 baadaye mtu kwenda baa kuchepuka, kwa wanataka wawekeze nguvu ili watu sasa waanze kuwa wanajifunza uhandisi kutokea shuleni sekondari mpaka huku juu. Maana uhandisi ni kutoka chini, huwezi ukasema unafika chuo ndio uende uhandisi.
Mkutano wa 21 wa wahandisi nchini umefanyika kwa muda wa siku mbili kuanzia Septemba 5 na kuhitimishwa Septemba 6, huku ukihudhuriwa na jumuiya ya wahandisi kutoka ndani na nje ya nchi.
Albeit representing the private sector in Kenya, to be here to see what an amazing ecosystem of engineering and advanced skills you have. We're excited not only to be here, but also to engage with the professionals who we've met over the last few days, the students who we've met, the engineers who we've met, and I also congratulate you especially because I witnessed oath-taking, which is not something that we are familiar with in Kenya, but yet talks about the ethics of engineering, talks about how we can exercise our disciplines in a way that benefits our country, benefits our community, and benefits mankind. To that, I was very impressed and happy.
I am excited about the opportunity this event offers to both our countries. Ethiopia and Tanzania share a common path toward progress and engineering. It's a central shaping in our future. The insights I gained here will be instrumental in addressing our unique challenges, particularly in areas like construction. I also wish to highlight, as a woman, I also wish to highlight the essential role of women in engineering. Promoting the participation of women in our field enriches our profession with diverse perspectives and leads to the innovative solutions. I commend ERB for its efforts in fostering inclusivity, and I am confident this platform will further encourage the empowerment of women engineers, both in Tanzania and globally.
Takriban mataifa matano yameshiriki siku hii adhimu katika kalenda matukio ya mwaka, ikiwemo Kenya, Sudani ya Kusini, Korea, Ethiopia na Uganda.